Miongoni mwa juhudi za kupambana na kumaliza kipindupindu Zanzibar ni wenzetu hawa kushirikiana na serikali kuingia kwenye jamii kutoa elimu, lakini pia kutoa mbinu mbadala ya ujenzi wa vyoo vya bei nafuu. Hichi kilichopo mbele yetu hapa ni choo ambacho ni cha gharama nafuu. Choo hichi kinajengwa kwa kutumia vitofali vidogo vidogo kama hivi unavyoona, na havitumii jiwe, hata jiwe moja halifungwi humu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini jingine linalotumika hapa ni saruji mifuko 6, mitano inapigiwa hivi vitofali na mfuko mmoja unatumika kwa kufungia juu hili shimo. Kwa sababu ya choo hichi cha bei ya gharama nafuu, pia tunatumia bakuli hili ambalo hili bakuli gharama yake ni shilingi 10,000. Ukienda dukani kuna mabakuli ya kauri ni 22,000 na tumetumia hichi kwa bei nafuu, kinaitwa sato. Lakini pia nondo tunazofungia hapa ni nondo za milimita 8 mbili tu, wakati choo cha gharama kubwa ni milimita 12 zaidi ya nondo 4. Hili likishafungwa tayari kwa matumizi ya binadamu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, choo hichi tumekijenga kwa Mzee Hamisi hapa Kijichame kwa Pengo kama ni mfano kwenye kijiji hichi, na wengine ambao wanatuangalia hapa waone basi umuhimu wa hivi vyoo vya bei nafuu. Choo hichi mpaka kinakamilika na fundi kuzungumza na huyo mwenye choo kumchimbia shimo na kukifunga, tunaweza tukagharimu shilingi 300,000. Wakati choo cha kawaida kikifungwa kinagharimu zaidi ya milioni 1.5 ikiwa kitachimbwa kweli na utafuata utaratibu wa choo cha kawaida. Sasa tumeona ipo haja ya jamii kuzungumza nao na kuona umuhimu wa ujenzi wa hivi vyoo vya bei nafuu ambavyo kwa wale ambao hawana uwezo basi wanaweza kuvihimili hivi na wakavijenga kwa gharama ya bei nafuu. Hili ndo lengo la serikali na hili ndo lengo letu la wilaya ya Micheweni kupitia ofisi ya afya na ofisi ya mkuu wa wilaya kumaliza kipindupindu kwa mfumo huu.